Kuhusu maombi na maombezi. Bwana asifiwe. Na kama if you are in the spirit, our first preacher ambaye aliongoza intercessory ya asubuhi alitufundisha hali ya maombi. Bwana asifiwe. Kuna different types of prayer. On Sunday tulisoma praying and fasting, na tukaona maombi ni nini na results za kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Tukasema Bwana anakufungulia milango, anakupea silaha na anakupa siri za ufalme. Bwana asifiwe. Na siku ya leo tunajifundisha different types of prayers. Bwana asifiwe. Na kama ungesikiliza, kama wale walikuwa asubuhi, preacher wetu wa asubuhi alihubiri kuhusu intercessory. Bwana asifiwe. The prayer of intercession. Akatuambia ya kwamba maombi ya intercessory. Intercessory ni nini? Ni kusimama katikati ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe. Akatuambia ya kwamba Mungu alikasirika na wana wa Israeli na akasema atawaondoa, ata wipe away from the earth. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu kulipatikana mtu mmoja ambaye ni Musa, akasimama katikati ya Mungu na wana wa Israeli, akamsihi Bwana, akaambia Bwana Mungu, ukiondoa watu hawa katika huu ulimwengu, watu wale tuliwaacha Misri watasema wewe huna nguvu. Naye Mungu akasikia kilio ya Musa, akatuambia ya kwamba kusimama pengo. Bwana asifiwe. Intercessory ni kusimama katika pengo, na wewe unasimama kama mediator. Ukisimama kama mediator, unaweza fanya Mungu abadilishe nia. Bwana asifiwe. That's what our first preacher told us in the morning, ya kwamba wewe ukisimama, hata kama Mungu amekusudia kutenda jambo, kama vile Mungu alikusudia kumaliza wana wa Israeli, Musa akasimama, Mungu akabadilisha nia. Bwana asifiwe. And mtu mwingine ni kama vile Yona, wakati wana wa Ninawi walimuasi Mungu na Mungu akasema atawamaliza, naye mfalme akafunga, akaagiza watu wote wafunge siku 3, naye wakaomba, Mungu akabadilisha nia ya kumaliza wana wa Ninawi. Bwana asifiwe. Watu wengine walisimama na maombi ya intercessory. Ninatia nguvu mhubiri wa asubuhi, ni vile akina Esther na Mordekai, wakati Wayahudi wote waliambiwa watamalizwa. Bwana asifiwe. Naye Esther na Mordekai na Wayahudi wakafunga kula na kunywa, wakasimama wakaintercede, naye Mungu akasimama. Bwana asifiwe. Mhubiri wa pili akatuambia pray without ceasing. Bwana asifiwe. Those you are praying without ceasing. Bwana asifiwe. Kuomba bila kukoma. Bwana asifiwe. Unaomba hata kama upati, unaendelea kusihi Mungu. Akatuambia ule mwanamke alienda kwa jaji, jaji akakataa kumsikia, akaendelea kusihi, akaendelea kuenda mahala pale, Mungu akasikia. Bwana asifiwe. Nami nataka kufundisha maombi ya imani, the prayer of faith. Praise the Lord. That is the third part of prayers, the prayer of faith. Bwana asifiwe. Imani ni nini? Imani, Biblia inatuambia katika Wahibrania 11 kuanzia hapo 1, imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Bwana asifiwe. Faith is a substance of things hoped for. Yale mambo hayaonekani na haya macho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoomba, kuomba mambo ya imani ni ile kitu unatamania. Unatamania kupata chaba lakini hujaiona.
Lakini unaambia Bwana, haijalishi Mungu ni siku gani, lakini nina imani ya kwamba nitapata. Bwana asifiwe. Ama imani ni kwamba unaambiwa hapa kuna njia, lakini wewe huoni mlango, lakini neno linakuambia there is a door. Bwana asifiwe. Unaendelea kusukuma ukiwa na imani, kama vile wana wa Israeli walizunguka Yerusalemu mara 7 mpaka ukuta ya Yeriko ikaanguka. Unajua kenye ilifanya ianguke ni imani ile Yoshua alikuwa nayo. Bwana asifiwe. That's what we call faith. Things hoped for, things that are not seen with our own eyes. Bwana asifiwe. Nayo imani, Biblia inatuambia katika Luke, Yesu akasema, ukiwa na imani kidogo kama tembe ya haridali, utaambia mlima ung'oke, nayo itang'oka. Bwana asifiwe. Kwa nini Yesu alikuwa anaongea kuhusu mbegu ama hiyo tembe ya haridali? Kwa sababu hiyo ni kitu kidogo sana. Bwana asifiwe. Lakini inamea ikiwa very very tiny thing, hata nikiangusha hapa chini huwezi iona rahisi. Bwana asifiwe. Lakini hiyo mbegu inamea, inakuwa kubwa mpaka ndege wanakaa juu ya hiyo mti. Bwana asifiwe. Inakuwa baraka kwa ndege, inakuwa baraka kwa watu, inazaa matunda. Bwana asifiwe. Nawe ukiwa na imani kidogo kama hiyo mbegu ya haridali, itafanya mambo makuu yatendeke. Bwana asifiwe. Hiyo imani yako kidogo unayo siku ya leo, ninaomba iondoe mlima, na mlima ukiondoka utasaidia familia yako, utasaidia watoto wako, utasaidia jirani yako katika jina la Yesu. Nataka kuwaonyesha mbegu ya haridali ili wewe unajidharau na unaona kwamba it is impossible. Kama Yesu anaongea, ningetaka asha moja achukue hii mbegu ya haridali aende akipea mtu moja moja. Bwana asifiwe. Siku moja nilienda Israeli, na kwa sababu mimi ni mtu wa imani, kenye nilibeba mbegu, the mustard seed, ili ninapohubiri, ninapofundisha watu hali ya imani, wajue kenye Mungu alikuwa akiongea. Haleluya! Bwana asifiwe. Hiyo imani kidogo ndio itafanya usome. Amen. Hata kama hali inasema hutasoma, ukiwa na imani kidogo kama hiyo itafanya usome. Amen. Hiyo imani kidogo, Bwana asifiwe, ndio itabadilisha boma yako, ndio itabadilisha watoto wako, ndio itabadilisha mume wako katika jina la Yesu. Hatuhitaji imani kubwa, tunahitaji imani kama hiyo mbegu ya haridali. Hallelujah. For you to pray in faith, utafanya nini? Number one, remove your eyes off circumstance. Uondoe macho yako kutoka kwa ile hali. Bwana asifiwe. Hali inasema wewe ni mgonjwa. Hali inasema haiwezekani. Hali inasema it is impossible. Hali inasema hakuna pesa. Lakini wewe uondoe macho yako kuliko ile kuliko kwa from what the situation is saying. Praise the Lord. Remove your eyes off circumstance. Bwana asifiwe. Number two, see God as he is. Bwana asifiwe. Uondoe macho yako kutoka kwa hali na uone Mungu akiwa Mungu. Uone Mungu, Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia katika Luke chapter 8. Bwana asifiwe. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa mgonjwa miaka 12. Alikuwa anadondoka damu. Bwana asifiwe. Alikuwa amemaliza pesa zake zote. Alikuwa an outcast. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika Israeli Asifiwe. Akaondoa, Bwana asifiwe, macho yake kutoka kwa hali. Akasema ingawaje daktari amesema siwezi pona, ingawaje sina mtu wa kunisaidia, ingawaje nimefika mwisho, nitachukua hatua. Bwana asifiwe. Akachukua hatua, akasikia mahali Yesu ako, akasema mimi nitakwenda na nikienda nitagusa tu pindo la nguo yake. Hallelujah. Removing your eyes off circumstance. Nimewaambia ya kwamba Mungu anafurahishwa na wale wanachukua hatua. Bwana asifiwe. Akafurahishwa, akafanya miguu yao, ingawaje haikuwa na viatu, haikuwa na vidole. Wakati walifanya hivi, he amplified the voice of their feet. Haya hapa pa, he amplified the voice of their feet. Another one, oh, pa, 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 pa. Wanasikia kama ndizo hizo kombora za Wasamaria. Wanasikia ni majumbo jet iko hapa juu. Mungu anaendelea kuheshimu hatua ya hawa vijana wawa wenye ukoma. Ingine wanasema oikaye ndio hawa wanatufikia. Hey, haleluya! Chukua hatua naye Mungu ataheshimu. He will amplify. Bwana asifiwe. Kama mbegu ya haradali inapandwa ikiwa kabegu kadogo, God amplifies that tree, inakuwa kimuti kikubwa. Hivyo ndivyo Mungu anafanyaga. Ukichukua hatua ya imani, the little you have, hata ni kama ni biashara kidogo, unaanza biashara ya 200, Mungu ana amplify in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo Mungu anahitaji wale wanachukua hatua and they risk. Hawa vijana they risked, naye Mungu akaheshimu hatua yao. Wakati waliendelea kwenda, Bwana, hivyo ndivyo sauti yao inaendelea kuwa juu. Na watu wa anemia wakasikia ya kwamba wameshikwa, wote wakatoroka. Haleluya! Wakati walitoroka, vijana wakaingia katika kambi la wajeshi, wakakuta chakula, wakakula chakula. Bwana asifiwe. That's why I told you, see your problem as a miracle opportunity. Bwana asifiwe. Amen. Wakati waliingia katika kambi, miujiza ikatendeka mahali pale. Wale walikuwa wamewatupa nje wakufe, wakapata ndio watakuwa usaidizi wao. Bwana asifiwe. Wakakula, wakakula, wakashiba, wakaketi chini, wakaanza kucheka. Hey, wanagongana mikono. Haleluya. Wanaangaliana na huyu mwingine. Unajua hizo salamu za kugongana hivi, tumeshiba, tuseme tumeshiba. Wanaimba mpaka kawimbo, wanatunga kawimbo, wanasema tumeshiba, wanasema ndio sisi hatutakufa, adui wametupotelea. Nao watu wetu ndio hao wanakufa kwa njaa. Lakini nashukuru Bwana, ukitendewa muujiza si yako peke yako. Ndiposa nilikuambia ya kwamba hata kama mbegu ya haradali ni kitu kidogo, inakuwa mti kubwa, inasaidia ndege za angani, inasaidia watu na matunda yake. Na ukitendewa muujiza, huo muujiza si wako peke yako. Bwana asifiwe. Let your faith be an opportunity for other people in the mighty name of Jesus, so that they can see you are God. Wakasema turudi kwetu, twende tuite watu wetu, twende kwa mfalme tuambie vile Mungu ametenda. Wakarudi kwa mfalme wakamwambia kuna chakula katika kambi. Bwana asifiwe. Unapoinuliwa usiketi, usiseme ni yako peke yako, inua mpaka wale wengine katika jina la Yesu, kwa sababu hawa wanaukoma hawakakula peke yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Walienda wakaita.
Namba hiyo ni nyingine ni when you receive your miracle, realize in every promise of God is the seed of your miracle. Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba hiyo ni muujiza wako ni mbegu. Bwana asifiwe. Ni mbegu utapanda kwa watu wengine. Amen. It is a seed to the fatherless. Bwana asifiwe. It is a seed to them that are sick. It is a seed to other people in the mighty name of Jesus. It is a seed to your brother. It is a seed to your sister. It is a seed to the nation. Hallelujah. Kwa hivyo unapoinuliwa, ujue ya kwamba huo muujiza ni mbegu. Uanze kupanda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the prayer of faith inahitaji uchukue hatua. Bwana asifiwe. Na unapochukua hatua, ujue hatua ni kurisk. Bwana asifiwe. Kama hawa wana ukoma, they risked their life. But when they risked their life, their miracle, it became a seed to others. Bwana asifiwe. Wana wa Samaria wale walikuwa wanakufa na njaa wakapata shibe. Bwana asifiwe. Wacha imani yako ikuwe shibe kwa wengine. Wacha imani yako ikuwe shibe kwa taifa. Wacha imani yako ikuwe shibe kwa familia yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani ni mambo ambayo haionekani, lakini kabla ureceive lazima uchukue hatua. Bwana asifiwe. And still you must persist. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Matthew, Luke, is it Luke 8, about huyu woman, huyu mama ambaye alimuendea Yesu akamwambia Yesu, niponyee mtoto wangu. Bwana asifiwe. Naye Yesu akamjibu akamwambia, mkate wa watoto haupewi umbwa. Bwana asifiwe. Kama ni wale hawakuwa na imani, ama kama ni mtu ambaye hakuwa na roho ya kupersist, angesema to hell with you Jesus, I don't care even if my daughter die, I don't care. Bwana asifiwe. Lakini Yesu huyu mama akamwambia, hata mkate wa watoto makopo ikimwagika ubwa inakula. Bwana asifiwe. Yesu akasema, katika Israeli sijawahi pata imani kama hii. Bwana asifiwe sana. Naye Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Kwa hivyo kile inahitaji ni kupersist na kuwa na imani na kuondoa macho yako katika hali. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke aliondoa macho yake kwa yale Yesu, maneno Yesu alimwambia, akamwambia hata makopo umbwa zinakulaga. Naye Yesu akamwambia, imani katika Israeli sijawahi pata mtu ako na imani kama yako. May God give you faith. Mungu akupe imani siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Na unapopewa imani, chukua hatua in the mighty name of Jesus. Ondoa macho yako kwa hali katika jina la Yesu. Take a step of faith. Risk in the mighty name of Jesus. Hata wale wanafanyaga biashara, unaona mtu anachukua loan ya milioni ama ya shilingi 500 ama ya yoyote, it is risky. Bwana asifiwe. Kwa sababu huna hakika ya kwamba hiyo nini pesa itafanya nini, itakurudia. Bwana asifiwe. Kama sisi tunaendea mizigo nje, tunasemaga unaenda unanunua mzigo unaiweka kwa maji, unagojea mzigo. That is risky. You have to risk your life. You have to risk your faith in the mighty name of Jesus. Lakini usiwe wale watu wanakaa chini wanasema nimeomba ninagoja. Utakufia hapo ukigoja. Katika jina la Yesu, chukua a step of faith nawe upokee katika jina la Yesu. Receive what you desire in your heart in the mighty name of Jesus. Katika imani yenu Mungu Awainue katika imani yenu, Mungu awaponye katika imani yenu, hata kama ni kidogo, kama hiyo mbegu ya haridali, Mungu awatendee katika jina la Kristo Yesu. Mbarikiwe.
That was powerful. Praise the name of the Lord. Kuwa na imani na hizo hatua zote tunatakiwa tuwe nazo kama tunataka kuwa watu wa ushindi. Bwana asifiwe sana. Ninataka tuombe tukiwa tumesimama. Raise up on your feet so that we take a step of faith and we pray in Jesus' mighty name. Thank you for that powerful message of faith in Jesus' mighty name. Tunataka kuomba sasa kwa imani, na ninajua ya kwamba mambo makubwa yatatendeka. Wewe uko hapo nyumbani, wewe uko hapa ndani, uko pahali popote ulipo, uwe na imani katika Bwana, na yale ambayo haingewezekana kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa Yehova ambao tunamwamini adhuhuri ya leo, itawezekana. Naambia rais wa Kenya na marais wa Afrika na marais wote wa dunia nzima, there is still hope. There is men of God hapa Kenya, Nakuru. Praise the name of the Lord, ambao wamekubali kuomba na kufunga kwa ajili ya hii jambo, na litakuja kuondoka, litakuwa historia. Hatutakuwa tukiambiwa mambo ya kuogofya katika jina la Yesu. Israeli walikaa kama vile tunakaa saa hii. Breaking news zile ambao mnangojea kusikia ni COVID-19, hamtakuwa mkisikia hiyo. Hiyo tunakataa. Sema nimekataa. Mtakuwa mkisikia breaking news ya kwamba Yesu ni Bwana. Mtakuwa mkisikia breaking news watu wamekombolewa. Breaking news barabara zimewekwa lami. Breaking news mahospitali inaendelea kujengwa. Hallelujah! Those are the breaking news tunatarajia katika jina la Yesu. Goliatho alikuwa akisimama anasema, toeni mmoja, hata COVID-19 mimi nakuonea 18. Mimi naona una tabia kama za Goliatho, ushindwe katika jina la Yesu. There is Daudi, there is David in the house, there is David in Kenya, there is Daudi all over the world. In America there is Daudi, there is David. Kutetemeka mpaka ai COVID-19 namna gani wewe? There is David. And there is another name bigger than COVID-19. The name of Jesus. And the Bible says in the book of Philippians chapter 2 verse 9, there is no other name given here on earth, above the sky we see, except the name of Jesus Christ, that every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is the Lord. Now we are confessing that Jesus Christ, He is the Lord. Na yeye ni superior kuliko hii majina ingine yote. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Lazima this COVID-19 die from the root. You must die from the root. In Jesus' mighty name. There is a man of God here now and he want to pray. Na mkiunganisha hiyo imani yenu kama hiyo mbegu ya haridari ile tumeambiwa, mambo makubwa yatatendeka. Milima itang'oka. Hii milima ambayo tunaambiwa ni kama hii ya COVID-19. Hii milima ambayo tunaambiwa si ya Menengai ama Mount Kenya ama Kilimanjaro, hapana, ni milima hii ambayo ni migumu itang'oka katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninaomba kama mtumishi wa Mungu, ninaomba kama mtu ambaye anajua neno la Mungu, ya kwamba tukiliitia jina la Yesu, Yesu wetu atasikia. Siku za zamani watu wako waliitia jina lako, wewe mwenyewe ukajibu maombi yao, wewe mwenyewe ukakuja na hata ukawakomboa. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli waliteseka sana Misri, na vile waliendelea kuteseka na kufinyika, the more they were tortured, the more they were oppressed, the more they multiplied. My Father and my God, this time round Wakenya wanaendelea kuteseka, kazi zinaendelea kuharibika, watu wanakosa kwenda mahekaluni, wanakosa kukuabudu vile tulikuwa tunakaa. Sasa watu vile wanaendelea kuteseka, the more we are oppressed, the more we are suffering, the more we shall flourish, the more we shall multiply, the more we shall multiply in Jesus' mighty name. Nataka kutangazia uchumi wa Kenya. Uchumi wa Kenya utagrow to double digit. Hautateremuka, hautaporomoka, utaendelea kuwa na nguvu. Kuna watu ambao wanashikilia uchumi, kuna watu ambao wana imani.
Wako mahospitalini, wale ambao wamefungiwa kwa manyumbani, wale ambao wako quarantine, Mungu wa mbinguni, huu ujumbe through online, Mungu wa mbinguni uwafikie. Imani huja kwa kusikia. Ninawatangazia kupona kwao, ninawatangazia kupona kwao, hata kama hakuna tiba, Yesu wetu anaponya, Yesu wetu anaponya. Doctors just treat, but Jehovah God and Jesus himself heals. In Jesus' mighty name. Receive your healing. Receive your healing. Receive your deliverance in Jesus' mighty name. Jehovah God, I give all the honor and I give all the glory because you have heard and answered our prayer. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Why don't we shout and say amen? Amen. Amen. Mungu amesikia hayo maombi tumeomba ya imani. Haitakikani mengine, hiyo ya imani. Mungu wetu amesikia na mambo makubwa yametendeka. Wewe ambao uko hapa na wale ambao wananisikia, vile ungeweza sasa weza. Yale ambayo ungeweza kufanya fanya. Biashara zilikuwa zimefungwa, fungua. Capital ambao huku wanaokuwa na imani, kwenda tafuta watu ambao watakupea capital. Mungu atakupea kibali, utapata. Fufua kazi zote ambazo zimekufa. Milango ambayo ilikuwa imefungwa sasa ifunguliwe. Operate under that anointing. Operate under that open door. In the name of Jesus Christ, we are blessed and we are protected by the blood of Jesus. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit, we give God all the glory. Na makofi. Umeomba na hata kuamini. Could be you are in our midst. Ama uko pahali popote ulipo na hujaokoka, rudia haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mimi nikiwa mwenye dhambi, ili unisamehe na uniokoe. Yesu mwana wa Mungu, nimekuamini leo. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ili siku moja wakati utakaporudi, Yesu mwana wa Mungu, nitapata uzima wa milele. Asanti Yesu kwa sababu ya kunisikia. Asanti Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Nimeomba nikijua ya kwamba mimi ni kiumbe kipya na sitatenda dhambi tena. Asanti kwa sababu ya kunikumbuka na kunipenda. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wacha nikuombee sasa maombi ya kuokoka, kwa sababu watu wanaokoka kwa njia hiyo. Mtakatifu wa Israeli na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninaomba kwa sababu ya msikizaji. Nimeomba kwa ajili ya huyo ambao amerudia maombi nyumba yangu na kusema ya kwamba anataka kuokoka na kuwa kiumbe kipya. Wewe ambao unajua kuokoa na kudumisha, Mungu wa mbinguni msaidie, mdumishe, mpe usemi, Roho wa Bwana aingie ndani yake, msaidie awe na ujasiri hata wa kushuhudia watu wengi. Na Mungu wa mbinguni utamkumbuka na hata utamsaidia kuanzia leo na kuendelea, asitende dhambi tena, amekuwa kiumbe kipya. Mkomboe na hata umsaidie. Nimeomba nikijua ya kwamba umesikia na hata umetenda, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Sasa umeokoka, umekuwa kiumbe kipya. Shuhudia watu wawili, watatu, wanne, waambie kwamba Yesu ni Bwana. Na kama uko mbali na kanisa hili ambalo tunahubiria, wewe nenda kanisa ambayo inahubiri Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha, na wale ambao wanafundisha ukweli wa Biblia katika jina la Yesu, na uendelee kushuhudia na kuokoka ni namna hiyo, na kuendelea na kumngoja Yesu. May the Lord bless you for now until we meet again.